Ndugu washiriki, kutokana na umuhimu wa mafunzo, Mahakama ya Tanzania iliandaa sera ya mafunzo ya mwaka 2019 kushusha mafunzo kwenye kanda. Mafunzo haya yameandaliwa kama sehemu ya utekelezaji wa sera hiyo. Mafunzo haya yatawajengea uwezo wa kufahamu sheria mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Mafunzo ya uchaguzi wa serikali za mitaa yatawasaidia kujua sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza chaguzi hizi. Yatasaidia kujua namna bora ya kupokea, kusikiliza na kuamua migogoro ya aina yoyote itakayoletwa mbele yenu. Mada zitakazofundishwa zitaongeza uelewa wa masuala mbalimbali ya uchaguzi na kurahisisha kutatua migogoro mbalimbali itakayoletwa mahakamani. Jambo muhimu ninalotaka kuambia ni kuthamini sana mafunzo haya ili baadaye yawaheshimishe. Mtapata mafunzo haya kipindi ambapo Tanzania inaingia kwenye zoezi maalum la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Mtafahamishwa namna bora ya kushughulikia mashauri hayo ya uchaguzi ili kujiepusha na malalamiko chaguzi za serikali za mitaa. Na kwa hiyo sisi tutakuwa na wakati mzuri sana kwamba tumekuwa alerted, tunajua kumbe kuna uchaguzi, ndio haya, tunakuwa tayari. Wale ambao hawataridhika na mienendo yote itakayofanyika kabla, wakati wa kampeni, alafu tunaingia tarehe ya uchaguzi, kabla, wakati na baada ya uchaguzi, kunakuwa na malalamiko mengi. Ni ukweli usiopingika kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni suala muhimu sana katika ustawi wa demokrasia nchini. Waheshimiwa mahakimu wote Tanzania ni sehemu ya mchakato wa kufanikisha uchaguzi wa serikali za mitaa, kwani wote na nyie ambao ni makamishna wa viapo mtawaapisha wasimamizi wa uchaguzi na viongozi watakaochaguliwa kabla ya kuanza rasmi kufanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria. Binafsi sina wasiwasi kuwa mtazingatia kwa 100% maadili ya kazi zenu kwa kufanya kazi bila woga, upendeleo, huba wala chuki, na hicho ndicho kiapo chetu sisi mahakimu na majaji. Kwa kuwa nyie ni viongozi, bila shaka mtawafahamisha vema mahakimu wote walioko chini yenu kufuata maadili na miiko ya kazi ya uhakimu kama zinavyoelezwa katika sheria na miongozo mbalimbali ya viongozi wakuu wa muhimili wa mahakama. Lazima tuzingatie haya yote kwa sababu Watanzania wameamini mahakama, yani sisi, na kutupa mamlaka ya kuwa chombo cha mwisho cha utoaji wa haki nchini.